Kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Kwa ajili ya kuweka hali ya usalama katika kijiji chetu cha Isongole, na tendo moja ni la kwa ajili ya maendeleo ambayo yanatuhusu wenyewe wananchi wa Isongole, hata kadhalika kwa ajili ya wilaya nzima, kwa sababu watoto watakao kuja hapa ni wa wilaya yoyote, atakaye atahamia atakuja hapa.
Mwendelezo wa ujenzi wa jengo lenye vyumba viwili ya madarasa na ofisi moja ambalo limefikia hatua ya boma kwa gharama ya shilingi 7,817,800, ambazo ni nguvu za wananchi na michango kutoka kwa wadau mbalimbali wa elimu. Hadi kukamilika jengo hilo litagharimu shilingi 21,974,300. Tuna upungufu wa shilingi 14,156,500. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa ya shule hii ni kutosajiliwa, ambapo husababisha ugumu wa shule kujiendesha katika vipengele muhimu vya utawala, vifaa, michezo, mitihani na ukarabati. Pamoja na misaada inayoendelea kutolewa katika ujenzi na uendeshaji wa shule hii, bado tuna safari ndefu na ndiyo tunaianza, ukizingatia ni shule ambayo ipo katikati ya mji. Uandikishaji wa wanafunzi unazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa kutumia nafasi yako, ushawishi wako, upendo wako na moyo wako, tunakuomba uweze kushawishi hadhara hii kujitokeza kwa wingi katika uchangiaji wa ujenzi wa shule uwe endelevu. Ndugu mgeni rasmi, shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Nicodemus E. Mwangela kwa kutupatia bati 60 kwa ajili ya jengo linaloendelea kujengwa. Pia shukrani kwa mkuu wa wilaya ya Ileje, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ileje, Mheshimiwa diwani wa kata ya Isongole, Mheshimiwa diwani viti maalum, Chimbuya Block, China Engineering Cooperative na wadau mbalimbali wa elimu na wananchi wote kwa ujumla kwa ajili ya michango yao kwa majengo lililokamilika ambalo inaendelea kutumika hadi sasa. Kwa ujumla, kwa ajili ya michango yao kwa jengo lililokamilika ambalo linaendelea kutumika pamoja na matundu manne ya vyoo vya wanafunzi na matundu mawili vya vyoo vya walimu. Asante.
Wanaoangalia udhibiti wa ubora, tukaangalia eneo hili lilikuwa linatosheleza kabisa kwa ajili ya kujengwa shule. Sifa za eneo zinatosheleza. Na tulipoanzisha shule hii tulianzisha ikiwa ni shule shikizi ambayo inalisha shule mama ambayo ni Isongole shule ya msingi. Ujenzi wa shule ni mali yenu wenyewe, na serikali yetu ya sasa ya awamu ya tano inaongeza ili kuwasaidia ninyi wananchi pale ambapo mtakuwa mmeshindwa. Kwa hiyo jioni hii ni ya muhimu sana kwenu. Ili tuisajili hii shule lazima angalau, kwa sababu ndio inaanza, angalau iwe na madarasa matano. Sasa nikiangalia hapa tutakuwa na vyumba vinne tu pale kama tutamaliza mwaka huu. Kama tutajitahidi kumaliza kabla ya mwaka kesho, tutaanza tena utaratibu wa kusajili, kwa sababu tunaweza kuruhusiwa kama shule itaonekana mtazamo wake ukaonekana kama madarasa haya mawili yanayoonekana hapa.
Mbagani hoye! Ampongeze mtendaji kwa kutumia nguvu zake. Tuna vyanzo vingi, tuna shughuli nyingi, tuna wataalamu, bado tuna nafasi ya kuweza kuchukua jukumu lolote lile ambalo litakuwepo. Hii nikimaanisha kwamba ni lazima tufanikishe shughuli hii ya shule, mambo ya msingi muhimu yanatekelezwa. Kama kuna mapungufu ya saruji labda 20, tunaangalia namna ambavyo tutawezesha. Kama kuna mapungufu ya walimu, tunaleta walimu. Kama kuna mapungufu ya madarasa, tunaleta madarasa. Kama kuna mapungufu ya mbao, ng'ombe mbao zimeahidiwa. Mbao ngapi? 100. Tumeahidi mbao 100, lakini nimesema hapana. Mbao tunazo za kutosha. Tumeongeza mbao zingine 200.
Lakini mimi kama mimi, kwa jina langu naahidi saruji 15.
Tunategemea kitu kikubwa kwako kwa kweli. Bila kupoteza muda, tusiwe na mambo mengi, maana tunaona muda umeisha. Kwa jina mimi naitwa Mboka Andoni Kibona, ni diwani viti maalum wilaya ya Ileje, natokea kata ya Isongole. Karibuni sana.
Ileje oye! Mwenyekiti wa kijiji hiki cha Isongole na wengine, mambo kweli ni machache. MC, nakushukuru sana. Tunahitaji milioni 14 kukamilisha bajeti ishapangwa. Tunafanyaje? Lakini ninahitajika kufanya ushawishi, na ushawishi huu nilianza siku nyingi. Nimemshawishi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ametoa bati 60.
Pigia makofi kwa ajili ya ushawishi mzuri.
Sasa sisi wenyewe tulio hapa tunafanya nini? Mheshimiwa mbunge pia tunampa shukrani na Mheshimiwa madiwani na viongozi wote China, lakini wao hawakuelezwa wametoa nini, lakini tutapata taarifa hiyo, mwenyekiti atatupa taarifa hiyo, na sisi tuliopo hapa na wenzetu tunafanya nini? Mfumo wa kuwafikia watu wote. Wafanyabiashara waliofika hapa nimewaona, ninawafahamu, na wengine wafikiwe na nyumba mbalimbali, kwa sababu hao ndio watakuwa kuja kuwa walalamikaji. Hawakufika kwenye kikao hiki cha kuchangia, lakini baadaye watatulalamikia, wanasema kero kero kero, tuzimalize sisi wenyewe.
Hapa, lakini ni kwamba sisi kama sisi madereva wa magari yanayoenda Tunduma tumejitoa pamoja na mwenzangu Mwapashi, hiyo mifuko minne ya simenti kwa ajili ya kusaidia ujenzi. Kwa hiyo tunaomba sana vifanyike vile vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, si tofauti na hivi. Sina mengi sana ya kuongea kwa sababu tumechoka. Basi naomba tu niwaachie hapo hapo. Asante sana.
Labda ngoja kabla hujaenda Francis, kwanza tukushukuru, ndio maana tukaona kamati ya mapokezi kupokee, sio sawa na wengine, maana umejali, japo umechelewa, lakini umejali, umekimbia. Na kwa kuwa umesema umechoka, unaweza tu ukawaambia jamani, hapana, naweza kuongeza shilingi 10,000, naomba hata nikienda kupumzika nikapumzike. Watu wametoa hapa, ushukuru sana. Hao ni wafanyabiashara wenzako wamejipanga hapa, tunajitahidi kwenda hivyo. Hatukuzuii kuongeza, yani tunakuruhusu, lakini tunaheshimu mchango wako. Unaweza pia ukawa na neno lingine la ongezeko kama unalo, lakini mchango wako wa mifuko minne na mwenzio tumeupokea. Mpigie makofi Francis kwa mchango wake mkubwa, lakini unaweza ukawa na neno zaidi, tukuruhusu. Nafasi ya upendeleo.
Mimi nilipenda nipunguze mfuko mmoja pale nyumbani pananisumbua, lakini nikasema kuja baki hiyo hiyo minne. Asante, kingine sina cha kuongeza.
Pigieni makofi Francis.
Subscribe कीजिए हमारी चैनल को और इस बेल पर क्लिक करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।